Uamuzi wa kuleta katiba mpya ni uamuzi wa kishujaa. Ni uamuzi ambao unatakiwa wewe uwe kama mbegu, ufe ili uote muhindi au mti mwingine ambao utazaa matunda bora zaidi. Hicho ndicho ambacho kilikosekana, ile dhamira ya kwamba walioko madarakani, je, wako tayari na hapa nazungumza figurative, lugha ya picha, wako tayari kufa ili kuleta faida ya vizazi vijavyo na vijavyo. Na ndio kitu ambacho sasa hivi watoto wanamsisitizia rais wa sasa hivi kwamba hebu malizia hiyo ngwe. Ingawa bahati mbaya sana naona watu nataka tukuwakumbusha watu kwamba watu wanazungumza katiba katiba, lakini wanasahau kuna mambo kadhaa ya msingi. Kwa mujibu wa sheria niliyoitaja, Constitutional Review Act, sheria ya mchakato wa katiba mpya, nimetafsiri sio rasmi sana. Ambaye wanatakiwa kusimamia kura ya maoni ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Bara, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Zanzibar. Maoni yangu mimi, lazima ili huu mchakato wa kuleta katiba kumalizia ngwe ukamilike na ukamilike bora, yani katika namna bora, ni lazima kwanza tupambane tupate Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo bila kuikosea heshima iko huru na inaweza kufanya kazi kwa haki. Vinginevyo tutakimbizana, tutakwenda kwenye kura za maoni, alafu tutakuja kuambiwa 85% ya Watanzania hawataki katiba. Kwa mimi kwangu priority number 1 ni ku reform hizi tume mbili zitakazosimamia uchaguzi. Ni hizi ambazo zimesimamia uchaguzi wa mwaka 2020. Malalamiko yako mengi lukuki, labda ni discussion ya siku nyingine.